Sasa tutaenda kuanza mwanzo kabisa.
Ndio.
Ya, tutaenda kuanza mwanzo kabisa, na kama utakuwa kuna sehemu unataka kuuliza swali basi utauliza. Kama kuna kitu hujaelewa hapo katikati utauliza.
Ah, sawa sawa. Okay.
Okay, sasa tukianza kwamba maana ya forex, kwamba forex ni kitu gani, ili kwamba tuje sasa tuelewe ni nini ambacho tunadili nacho kwamba kwa sasa hivi. Unaweza kuwa mpaka sasa hivi hapo una idea kidogo na forex, au unaweza kuwa umeshapitia pitia kwenye mitandao, umepitia kwenye vitabu labda umesoma, kwa hiyo kidogo unaelewa kwamba forex ina maana gani. Lakini kwa kifupi kwamba forex ni kifupisho cha maneno mawili, foreign exchange. Wametoa neno hii neno la kwanza kwenye hii foreign pamoja na hizi herufi kwenye neno exchange wakapata neno forex. Kwa hiyo forex ni kifupisho haya maneno mawili kwamba foreign exchange. Pia mtu mwingine anaweza akakwambia tu neno FX. Kwa hiyo mtu akisema tu FX ujue kwamba anamaanisha neno forex. Sasa maana halisi ya forex au foreign exchange, maana yake ni kwamba is an act of exchanging one currency against another currency, kwamba una exchange fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine, kwamba unabadilisha fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine. Kwa unapoongelea forex unamaanisha ni biashara ya kubadilisha fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine, kama vile unavyoweza kuona labda bureau de change wanakifanya kwamba unabadilisha fedha kwa mfano ya Tanzania kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine ya Marekani, labda kama ni dola. Kwa hiyo ukijihusisha tu na kubadilisha fedha basi na forex.
Mm.
Kwa hiyo neno tunapoongelea forex tunaongelea ni yale mabadilishano ya fedha, tuongelee kitu kingine chochote kile, sio mabadilishano ya bidhaa ipi wala ipi.
Ndio.
Hapa ni mabadilishano ya fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine, ndo forex inacho deal nacho au maana halisi ya forex. Currency are traded through a broker or dealer, kwamba una trade hizo currency kupitia hao mabroker ama dealer.
Okay.
Tunapoongelea hawa brokers au dealer, unaongelea mfano ingekuwa ni hii ya kawaida, kwamba hii forex ya kawaida kwamba unabadilisha fedha kama fedha, ambapo unaweza ukazishika hizi zikiwa kama mfumo kabisa wa hard copy hivi, unaweza ukaishika hivi. Kuna hao watu wanaitwa madila wa bureau de change. Kwa hao wanao deal na bureau de change, ni kwamba anabadilisha fedha, yeye ndo atajua kwamba ukitaka dola yeye atajua ataenda kuipata wapi, na ukitaka hela ya nchi nyingine pia atajua yeye ataenda kuipata wapi. Kwa hiyo wao wanahusika, wanakuwa na fedha nyingi nyingi, kwamba kila client anayekuja pale akitaka fedha ya nchi fulani anaipata, akitaka fedha ya nchi fulani anaipata. Na hizi currency zinakuwa traded in form ya pair, kwamba kwa sababu una trade ni hela, yani bidhaa kubwa ni hela, kwamba unatoa hela ili kupata hela. Kwa hiyo lazima ziwe ni hela mbili za nchi mbili tofauti. Huwezi uka exchange hela ya nchi yako kwa hela ya nchi yako, kama vile labda unavyoona mtu mwingine aishaga kuniuliza hivi kitu wanachokifanya wale wanaouzaga kwa change, wanauzia makonda change, wale wanafanya forex, ile sio forex, kwamba akitoa change za shilingi 800 anapewa 1000, ile sio forex. Huwezi ukabadilisha hela yako kwa hela yako, yani hela ya nchi moja hiyo hiyo unaibadilisha. Ni lazima kwenye forex ubadilishe hela za nchi mbili tofauti. Kwenye kubadilisha hizo hela za nchi mbili tofauti kunakuwa na rate ambayo imepewa kwamba ukitaka kupata kwa mfano $1 unatakiwa utoe hela ya Kitanzania kiasi gani. Kwa hiyo kunakuwa na rate ambayo inakuwa inalinganisha uzito au thamani ya hela mbili tofauti. Hiyo ndo tunasema kwamba ndo unakuwa unadili na forex. Kwa hiyo forex market is the largest and the most popular financial market in the world, kwamba forex ni ndio soko kubwa kuliko masoko mengine yote ambayo ushawahi kuyasikia duniani. Ya, ukubwa wake sio kwamba kwa kuonekana hivi linaonekana labda ni kubwa, hapana. Ukubwa wake ni kwenye mzunguko, kwamba mzunguko wa forex ni mkubwa kuliko mzunguko wa biashara nyingine yoyote ile ambayo ushawahi kuisikia. Mfano, kabla ya forex au ukiondoa forex, Biashara au soko lingine ambalo lina mzunguko mkubwa zaidi ni hizi ni London Stock Exchange, New York Stock Exchange. Hizo stock exchange, hayo masoko ndio ni masoko makubwa ukiondoa forex, lakini ukija kujiweka forex inayazidi kwa mzunguko, kwamba ule mzunguko, hela inayotoka na kuingia kwenye forex inakuwa ni nyingi zaidi ukilinganisha na hela ambazo zinaingia na kutoka kwenye hayo masoko ya hizo stock pamoja na commodity. Kwa hiyo forex ndio soko kubwa kuliko masoko yote duniani na mzunguko wake ni trilioni 5.3 kwa siku. Hiyo ni statistics ya mwaka huu. Trilioni 5.3 kwamba zinazunguka kwenye forex kila siku, kwamba ile in and out, in and out ni sawa sawa. Kwa mfano mtu na biashara yako labda kama ni ya duka, ule mzunguko wako wa siku moja kusema kwamba leo umetoa kitu fulani, yani imeingia kiasi fulani, imetoka kiasi fulani, ukija kujumlisha ndo unapata ule mzunguko wa siku nzima. Sasa kwenye forex mzunguko ni trilioni 5.3 na hizo ni in terms of dollar, sio currency nyingine yote, in terms of dollar. Kwa hiyo ni dola trilioni 5.3. Wakati masoko mengine kama London Stock Exchange au New York Stock Exchange yenyewe yanakuwa na in terms of billions, haijafikia hata kwenye trillion, billions kama 22 na point. Kwa hiyo buying a currency is like buying a share in a particular economy. Hii inamaanisha kwamba unaponunua currency yoyote ile ni sawasawa umenunua uchumi wa ile nchi. Mfano umenunua currency ya Marekani, kwa mfano umenunua dola ya Marekani. Unaponunua dola ya Marekani ni sawasawa umenunua uchumi wa Marekani, kiasi kwamba Marekani ikiporomoka kiuchumi na wewe una currency yao, basi hata ile currency yako itakuwa haina thamani. Kumbuka kwamba nchi yoyote ile uchumi wake unapimwa pia pamoja na value ya ile hela, thamani ya ile hela yake, kwamba purchasing power ya ile hela, kwamba nina shilingi 1000. Je, shilingi 1000 inaweza ikanunua vitu vingapi? Au inaweza nikaispendi kwa mgawanyiko upi? Kwamba kama 1000 ninaweza leo nikainunulia kitu, yani nikitoa 1000 mfano leo umetoka hapo shilingi 1000 ukaenda ukanunua ukapata soda, lakini ikafikia kwamba mwakani shilingi 1000 haiwezi kununua soda moja, basi inamaanisha uchumi wetu tunasema kwamba umeporomoka. Kwa hiyo unapomiliki hela ya nchi yoyote ile ikiporomoka kiuchumi, basi na wewe moja kwa moja ile hela yako itakuwa haina thamani. Kwa hiyo mfano unamiliki dola Marekani, ndo ni fedha yao, alafu uchumi wao ukawa strong, inamaanisha hela yao itakuwa na thamani zaidi. Kwa hiyo hata wewe ile fedha yako itakuwa na thamani. Kwa hiyo utakuwa kama ni kiuchumi umepanda kiuchumi kutokana kwamba umemiliki ile hela ambayo imepanda thamani. Kwa hiyo unapomiliki hela ya nchi fulani ni sawasawa umemiliki uchumi wa ile nchi. Unlike other financial market like Dar es Salaam Stock Exchange, the forex market has neither physical location nor a central exchange. The forex market is considered an over-the-counter or interbank market due to the fact that the entire market is run electronically within a network of banks continuously over 24 hours. Hii inamaanisha kwamba kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba forex haina sehemu kwamba unaweza ukatoka hapo ukasema hili ndio soko la forex. Mfano unaweza ukatoka hapo ukasema kwamba ukaenda kwa mfano kama ni soko lolote lile, mfano kama ni hapa Dar es Salaam, unaweza ukatoka ukasema unaenda Kariakoo hapo unasema hili ni soko la bidhaa fulani, kwamba hapa naweza nikapata nguo, naweza nikapata kama ni kompyuta, mahitaji yangu yote. Sasa forex haina hiyo. Ama mfano hii Dar es Salaam Stock Exchange unaweza ukaenda kununua share za makampuni mbalimbali ukasema okay, Dar es Salaam Stock Exchange ya ofisi zao ziko sehemu fulani, nitaenda pale nitakuta share za makampuni zimekuwa listed, makampuni fulani, naweza nikaenda pale nikanunua share. Kwa hiyo kama kujihusisha kwa unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye Dar es Salaam Stock Exchange ukasema unanunua share fulani na ukapewa kabisa a document kwamba unamiliki share fulani za kampuni fulani kiasi fulani. Lakini forex huwezi ukasema kuna soko la forex ila hapo kaliona, au kuna ofisi ambayo ni ya forex. Hizi unazoziona ofisi ambazo ni za forex, aidha utakuta ni kwamba ni sehemu ambayo wanatoa tu huduma za forex. Mfano kama hawa mabroker ni kwamba wanasaidia tu kuconnect wewe na soko la forex. Soko la forex ni ile system yenyewe. Kwa hiyo Unapoongelea hii forex ni unaongelea kwamba ni ile system ya kubadilisha fedha moja kwenda kwenye fedha nchi nyingine, na hakuna anayemiliki hiyo system. Ipo moja kwa moja electronically kwamba wewe ukilipa umetoa, umeifanya malipo, kwa mfano benki ya Tanzania imefanya malipo kwenda kwenye benki ya Japan, zile hela zitatoka hapa Tanzania kama hela za Kitanzania, lakini zitakuwa converted kwa rate ya hela ya Kijapani, zitaingia kule in terms ya hela ya Kijapani. Kama unavyoona hela tu inaingia kwenye simu in terms ya namba, kwa hiyo zitakuwa converted in terms ya namba, kwa hiyo zitaingia kwenye hela ya Japani in terms tu hivyo hivyo ya namba. Kwa hiyo pale umeshabadilisha fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine kwa electronically. Hakuna sehemu ambayo ulisema umeenda kwamba hili ndio soko ukaenda ukanunua ukafanya nini. Hapana. Kwa watu unapofanya mtandaoni ni kwamba unafanya tu ku exchange fedha electronically. Hakuna sehemu ambayo unaweza kusema hili ndio soko linaonekana physically. Kwa hiyo ili kuanza kufanya hii biashara ya forex, hasa hii tunayoiongelea sasa hivi, biashara forex ya mtandaoni, achana na hii ya kusema unanunua dola kama dola, unakaa nayo ikipanda thamani unaenda tena build change kuibadilisha. Hii yenyewe unahitaji kuwa na kompyuta au uwe na tablet ama uwe na smartphone au uwe na iPad. Ukisha kuwa hiyo naongelea hapo na device, kwa sababu ni biashara ambayo unahitaji kufanya mtandaoni, kwa lazima uwe na device ambayo inakuwezesha kuaccess mtandao. Pia unahitaji kuwa na mtandao wenyewe. Internet connection ni kitu cha muhimu sana. Huwezi ukaingia mtandaoni hata kama una kompyuta, hata kama una simu, lakini haujawa connected kwenye internet. Kwa hiyo internet ni muhimu. Na hapa kwetu mtandao of course uko vizuri. Ukienda nchi nyingine, kwa mfano kama ni Kenya, internet ni ina cost sana. MB hizi unaweza kununua MB labda kama ni 500 ukachajiwa hela nyingi sana. Lakini huku kwetu unanunua GB moja ukiwa na shilingi 1000 tu unapata GB moja hivyo. Kwa hiyo internet connection ni kitu cha pili. Pia unahitaji kuwa na knowledge ya forex ambayo ndio kitu tunachokifanya hapa sasa hivi. Lazima ujue kila biashara, lazima ujue ina operate kwa njia ipi, ina operate kwa namna gani. Ni sawasawa uwezi ukasema unafanya biashara labda kama ni kilimo cha nyanya, haujui process nzima ya kilimo cha nyanya inakuwaje. Kwa lazima ujue in and out kwamba wa hicho kitu unachokifanya. Ujue kwamba hata kama ni biashara yote unaanzia 1 2 3, unafanya hivi na hivi ili nipate faida. Kwa knowledge ni kitu cha muhimu sana kwenye forex. Sasa aina za forex, kuna aina za forex kuu mbili. Ya kwanza ni offline forex. Offline forex hii tunasema unabadilisha fedha in a physical form using exchange offices au hizi bureau de change. Kama ushawahi kwenda ukaona kibao cha namna hii kimeandikwa bureau de change, maana ya bureau de change ni neno nadhani la kama Kigiriki lina maana ya exchange office. Kwa hiyo bureau de change maana yake ni exchange office. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza kubadilisha fedha. Mara ya kwanza zamani kabisa ilikuwa bureau de change zinapatikana kwenye ma airport, kwamba watu wakitoka nchi moja kwenda nchi nyingine wakitua tu kwenye airport basi waweze kubadilisha fedha na kutumia kwenye hiyo nchi wanaokuwa wanaenda. Lakini sasa hivi bureau de change zimesambaa kila sehemu, na hata sasa hivi fedha pia wanabadilisha mpaka mabenki. Unaweza ukaenda benki ukabadilisha fedha ukapewa hela ya nchi nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambao sema hapa sasa unabadilisha fedha kama fedha, kwamba umeshikilia hizi fedha in form ya hard copy unaenda kuibadilisha. Lakini sisi tunaodili nayo ni kitu ambayo ni mtandaoni. Kwa hiyo hii ya kwetu inaitwa online forex au online trading. Kwa hiyo online forex ni ile exchange unabadilisha in online mode, unabadilisha mtandaoni kwa kutumia kompyuta, kwa kutumia hiyo internet, unakuwa na platform ambazo zinakuconnect. Napoongelea platform naongelea system ambayo itakuconnect wewe na sehemu ambayo utaenda kununua fedha. Hii imekuwa possible kutokana na technology kuwa imeadvance. Mfano sasa hivi mimi naweza nikafanya malipo nikakulipa wewe labda kwa njia ya simu ukakubali yale malipo, zinaingia namba tu kwenye simu yako, lakini zinakuwa na thamani ya fedha. Kwa na hapa ni hivyo hivyo, naweza nikanunua hela au nikahamisha hela kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine zikawa na thamani, kwamba nimehamisha kutoka hela ya Tanzania imeenda kuwa dola ikiwa mtandaoni, nimeihamisha tena kutoka dola ikaenda kuwa euro ikiwa huko huko mtandaoni. Kwa hiyo ni kutokana hapa napata faida kutokana kwamba nahamisha hela kutoka kwenye nanunua hela labda ikiwa na thamani ndogo na kuja kuiuza ikiwa na thamani kubwa, au nikiona kwamba hii hela inaenda kupanda thamani basi nainunua, ikipanda nakuja kuiuza. Kwa hiyo average trading volume in terms ya dola ndio kitu nilichokuwa nakiongelea sasa hivi kwamba Volume au mzunguko wa siku wa forex na masoko mengine ukicompare, ujue ukubwa wake ni ukoje. Forex ni trilioni 5.3 mzunguko wake. Alafu zeni yanafuata haya masoko mengine ambayo ni New York Stock Exchange, Tokyo pamoja na London Stock Exchange. Haya ndio masoko makubwa ya stock ambao unaweza ukatrade stock. Stock unaongelea masuala ya share na commodities mbalimbali ambazo unaweza ukazitrade pia. Kwa hiyo ukijua kutrade forex, hata hizi commodities hazitakupa shida. Kutrade stock, sijui penny stock, kutrade nini, hazitakupa shida. Mzunguko ni ule ule, chart ni zile zile. Ukijua kusoma chart inamaanisha unaweza ukafanya tu trade kama kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani forex ilivyo kubwa, trilioni 5.3, wakati hizi nyingine zina bilioni tu. Kwa hiyo forex ni biashara ambayo ina mzunguko mkubwa sana. Major market participant au mtu mwingine anaweza kukuuliza who trade forex? Ni nani ambaye anajihusisha na forex? Ni mimi na wewe tu au kuna mtu mwingine nyuma ambaye anaweza kujihusisha na forex? Au ni nani anayejihusisha hasa na forex? Kuna makundi matano ambayo yanajihusisha na forex trading. Hii forex trading ninayoiongelea sasa hivi hapa, uweke kichwani kwako kwamba naongelea biashara ya mtandaoni. Kwa hiyo makundi yanayojihusisha na hii exchange ya forex ni makundi kama haya yafuatayo. Kwanza kuna largest bank. Largest bank inaongelea zile benki ambazo ni benki kubwa ambazo ndo zinalipa na kufanya malipo mbalimbali. Mfano unakuta mfano benki labda Barclays, unakuta inafanya malipo kulipa either kama ni nchi fulani au malipo ya kufanya kwamba inalipa kwa mfano kama ni project mbalimbali. Mfano mzuri, labda unatoka hapa, mfanyabiashara anatoka hapa anaenda kununua mfano magari, anaenda kununua gari Japani. Hawezi akatoka hapa na fungu hela labda za Kitanzania, akatoka labda hata na milioni 500 akazibeba kwenye ndege akaenda nazo mpaka Japani anunue gari. Hapana. Atakachokifanya, hela zitakaa tu kwenye benki, kwenye akaunti kama kawaida, lakini akifika kule Japani ataenda kuzitoa kwenye benki kama kawaida. Hela zake huku zinaweza zikawa nasoma in terms ya Tanzania shillings. Mfano amefungua kwenye benki hizi kubwa ambazo ziko nchi mbalimbali, mfano Barclays. Nikienda labda Japani, nikienda Marekani nitaikuta Barclays. Huku kwangu nilifungua kama hela ya Tanzania, lakini nikienda kule kwenye akaunti pia ya Barclays ni benki ambayo pia nimefungua akaunti, inamaanisha nitaenda kuzitoa, lakini kuna option kwamba naweza nikatoa kwa hela labda kama ni ya kule Japani au nikatoa kwenye hela kama ya dola, lakini huku kwangu zipo in terms ya Tanzania shillings. Kwa hiyo hiyo ni kitendo kwamba cha benki imefanya ile exchange kwamba hela yako ya Tanzania imeibadilisha kwenda kwenye hela ya nchi nyingine. Ama unaweza kukuta kwa mfano Tanzania labda imefanya project au imewaita kwa mfano wa China kuja kutengeneza madaraja. Sasa inaitaka ilipe kampuni ya China, haiwezi ikatoa hela direct kwamba keshi kama keshi ilipe alafu ndio iende kuwa deposited. Ni benki itaitumia tu benki nyingine. Kwa haya mabenki, zile transactions za kibenki kwamba benki imeitumia benki fulani hela au imetuma sehemu fulani hela, yale mabadilishano tu ya ikituma hela ikawa converted kwenye hela nchi nyingine, basi imekuwa tayari ni part ya forex. Kwa hiyo mtu yoyote au institution yoyote inayojihusisha na kubadilisha fedha inajihusisha moja kwa moja na hii forex. Kundi la pili ni hizi commercial companies. Commercial companies zinaongelea haya makampuni ambayo yanafanya international trade. Mfano mzuri ni kwamba makampuni yanayouza magari kama niliotoka kuongelea hapo mwanzoni, wao wanajihusisha na forex katika biashara zao, sio katika kupata faida kwenye forex. Wanajihusisha na forex kwenye kitendo tu kile cha kubadilisha fedha, kwamba lazima wabadilishe fedha ili wapate kununua kitu kwenye nchi nyingine tofauti. Mfano unaenda kununua labda unaenda kununua au mtu amekuja hapa ametoka labda ametoka mfano Uingereza au wapi, kaja hapa, kaja na euro, anataka anunue bidhaa zozote hapa Tanzania, lakini ana euro. Sasa hawezi, wafanyabiashara labda wa hapa Tanzania hawezi akakubali ile euro kwa sababu atashinda kuilinganisha kwamba ina thamani kiasi gani mpaka mimi nikupe bidhaa zenye thamani ya hela ya Tanzania kiasi fulani. Kwa hiyo lazima huyo mtu tu abadilishe ile fedha. Kwa hiyo hizo makampuni hayo ya makubwa lazima hela iwe converted ili iweze kufanya manunuzi au malipo katika bidhaa zao. Mfano mzuri ni kampuni labda ya Apple kama unaifahamu. Kampuni ya Apple iko Marekani inayotengeneza hizi bidhaa za Apple. Lakini in case ulikuwa ufahamu, kampuni ya Apple inapata kamera zake zote kutoka kwenye kampuni ya Samsung ambayo inatengeneza simu za Samsung. Kwa hiyo hizi kamera zote unazoziona ziko kwenye simu za Apple zinatoka kwenye kampuni ya Samsung. Wanachokifanya wa Apple wakinunua, wananunua kile kiini tu cha kamera, wanakuja kukimodify. Ndio maana utaona kamera zao zinaonyesha vizuri kwa sababu wamezimodify, ila kile kiini wametoa kwenye kampuni ya nanili ya Apple. Sasa ili kufanya hayo malipo, kampuni ya kwa mfano ya Samsung ipo Japani, lazima ibadilishe fedha. Unaona? Lazima ibadilishe fedha ili iweze kufanya manunuzi hayo kwenye hiyo nchi nyingine. Kwa hiyo commercial companies ni kundi la pili ambalo linajihusisha na forex. Kundi lingine ni government. Serikali inajihusisha na forex sio kwa kupata faida kama sisi hapa tunavyojihusisha na forex ili kupata faida. Wao wanajihusisha kwa njia mbili, kwenye zile operation zao za kawaida za kila siku za kuendesha, yani kuendesha nchi au shughuli za kila siku za kiuchumi. Wanajihusisha na forex kupitia zile benki zao. Kila nchi huwa ina benki ya nchi, kwamba kwa mfano Tanzania tuna BOT, ukienda Marekani utakuta Bank of America, ukienda England utakuta Bank of England. Kwa hiyo kila nchi unakuta ina benki ya serikali ambayo inashughulikia malipo ya serikali au zile operation zote za kiserikali na operations za kiuchumi kiujumla. Kwa hiyo serikali inaweza ikajihusisha na kubadilisha fedha kwamba inapofanya malipo kutoka kwenda kwenye nchi nyingine, kwa sababu kuna project nyingine ambazo zinakuwa zinafanyika hapa nchini, ni za watu waliofanya ni watu wa nje, au kuna serikali inaweza ikatoa msaada. Kwa mfano ukiona labda serikali ya Marekani labda imetoa msaada Tanzania, utasikia tu wametoa bilioni sijui ngapi za Kitanzania au wametoa kiasi fulani kama in terms za dola. Kwa hiyo zile hela zinakuwa converted, zinawekwa kwenye account. Kwa hiyo katika operations za kila siku serikali inajihusisha hivyo. Ama muda mwingine unaweza ukakuta ili kucontrol uchumi, unaweza ukakuta kwa mfano hela yetu imepanda sana thamani. Kwa hiyo hela yetu ikipanda sana thamani kwenye kutengeneza, kama kuna bidhaa tunazalisha afu tunaziuza nje ya nchi, zile bidhaa zitakuwa na thamani kubwa sana. Kwa hiyo inamaanisha tutakosa soko nje ya nchi, kwamba watu wataona bidhaa zetu kuzinunua zina thamani sana kuliko zile ambazo wanazalisha wenyewe kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu hela yetu ina thamani sana. Kwa hiyo serikali inaweza ikafanya kwamba kulower value ya hela yetu ukilinganisha na hela ya nchi ile nyingine. Kwa hiyo wanafanya hivyo ili control tu ile kwamba operation iweze kuendelea, kama ni international trade iweze kuendelea. Ama muda mwingine unaweza ukakuta kwamba fedha zimepungua za nchi nyingine zimepungua nchini, mfano dola haionekani nchini, yani imepungua kwenye mzunguko. Kwa hiyo serikali inaweza ikafanya kwenda kununua ya fedha hiyo dola kuileta nchini. Kwa hiyo imeenda kuinunua regardless kwamba ile hela ina thamani, value ya ile dola sasa hivi imepanda ama imeshuka, ila wao watainunua kuileta nchini kwa sababu dola nchini haipatikani. Kwa hiyo katika hizo operation serikali inajihusisha moja kwa moja na kubadilisha fedha. Kwa hiyo kwenye kwenda kununua hizo hela au kwenda kunanili, lazima itumie hela zake za Kitanzania ili kupata hizo dola au kupata hela ya hiyo nchi nyingine kuzileta nchini. Ndio utasikia kwamba reserve ya dola, labda utasikia BOT anakuambia labda reserve ya dola imepungua au reserve ya hela fulani imepungua. Wanamaanisha kwamba hela dola imepungua nchini, kwa hiyo lazima itafutwe iletwe nchini. Bila hivyo dola itapanda sana thamani ukilinganisha na hela yetu hapa nchini, kwa sababu watu watakuwa wanahitaji dola hapa ipatikane. Kundi la nne ni speculators. Speculator tunaongelea sasa, hawa wanajihusisha na forex ili kupata profit, yani kwamba wana speculate ile exchange rate, kwamba wana speculate ile exchange rate kwamba sasa hivi wanaona dola imeshuka thamani. Kwa hiyo wao watakachokifanya watanunua ile fedha kwa kiasi kikubwa, kwamba dola imeshuka thamani, lakini wana predict kwamba itakuja kupanda thamani. Kwa hiyo wana analyze chart kama kawaida, wanafanya prediction, wanaangalia kama ni news na nini, wana forecast kwamba dola itaenda kupanda thamani. Kwa hiyo sasa hivi wanazinunua nyingi, zikija kupanda thamani wanaenda kuziuza. Kwa hiyo wanaweza kaenda kununua hata dola labda bilioni hata 100. Zikija kupanda thamani anaziuza. Kwa hiyo speculator inaweza kawa ni mtu au inaweza kuwa ni kampuni ambayo inajihusisha na forex kwa ajili ya kupata faida, lakini ni kwa kiasi kikubwa sana. Alafu baada ya hapo wanakuja retail traders. Retail traders ndio sawa sawa mimi na wewe na mtu mwingine yeyote ambaye unamfahamu anafanya forex. Pamoja kujumlisha hawa mabroker wote wana fall kwenye hii category ya retail traders. Sasa kwenye hii category ya retail traders sisi tunajihusisha na forex kama hao speculator kwa ajili ya kupata profit, lakini sisi kiasi chetu ni kidogo sana. Yaani ile amount ile load ambayo tunainunua ni ndogo sana, kwamba tunaweza kununua labda dola 100, dola 200, dola 1000, 2000, ni kiasi kidogo sana ukilinganisha na wanaonunua billions of dollars. Lakini sisi tunanunua kiasi kidogo, ila tunafanana nao tu kwamba tunahitaji tupo kwenye forex kwa ajili ya kupata faida. Yaani tuna speculate, tunanunua hela ya nchi nyingine ikiwa na thamani ndogo, ikipanda tunauza kwa ajili ya kupata faida. Kinachotofautisha retail traders na speculator, sisi tunanunua kupitia hawa brokers, kwamba hatuna direct, kwamba uwezi ukatoka hapa unataka ununua dola 100 ukaenda kwenye Bank of America unataka hizo dola 100. Ni kitu ambacho huwezi. Kwanza hata ku access tu kuifikia hiyo dola hiyo Bank of America itakuwa ni shida. Kwa hiyo tunakuwa connected kwenye hizo mabenki makubwa hayo na hao mabroker. Lakini speculator wana amount kubwa, huwezi ukamtafuta broker ukamwambia unataka nunue bilioni 100, dola bilioni 100, hawezi akawa nazo. Lakini speculator dola kama ni bilioni 100 anaweza akazipata kwenye Bank of America, anaenda ananunua, anataka dola. Unaona, labda ana euro, anataka dola. Huwezi wakashindwa kukupa. Mfano mtu aje hapa Tanzania aende BOT kwamba anataka T shillings, ana dola, anataka hela za Kitanzania labda milioni labda au hata bilioni 5 za Kitanzania, hawezi akazikosa. Unaona? Kwa hiyo ni tunakosa ile access ya hizo benki kubwa direct, ndio maana tunapitia mabroker. Kwa hiyo retail traders lazima apitie broker. Hakuna retail trader anayefanya forex bila kupitia broker. Hata kama ni wewe au mimi, siwezi kufanya forex bila kupitia broker unless nimeingia kwenye category ya speculator, kwamba ninaweza sasa kwenda kununua kwenye mabenki moja kwa moja kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hayo ni makundi matano ambayo yanajihusisha na forex. Kitu kingine tuangalie kwamba forex inafanyaje kazi. How forex works, kwamba inafanyaje kazi, ninapataje faida kwenye forex au napataje faida au inakuwaje kwaje hii forex, kwamba the object of forex trading is to exchange one currency for another in the expectation that the price will change so that the currency you bought will increase in value compared to the one you sold. Kwa hiyo kusingekuwa na mabadiliko ya price, kusingekuwa na faida yoyote kwenye forex. Kwamba ingelikuwa exchange rate ya kubadilisha fedha moja kwenda kwenye fedha ya nchi nyingine iko fixed, kwamba nikitaka kubadilisha dola iende kwenye hela ya Tanzania ni shilingi 2250, hiyo ni fixed, haibadiliki. Ninunue ni leo ninunue kesho, haibadiliki. Nikitaka dola natoa 2000 labda na 500 za Kitanzania. Unaona? Na mtu akitaka hela ya Kitanzania anatoa dola hiyo hiyo moja. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote, basi kusingekuwa na faida kwenye forex. Tunapata faida kwa sababu unaweza leo ukanunua dola kwa 2250, kesho dola inauzwa 2260. Kwa hiyo mtu akinunua leo akisema kesho akuuzia atakuwa amepata faida hapo ya shilingi 10. Kwa hiyo kama alinunua nyingi atakuwa amepata faida nyingi pia. Kwa hiyo ndio forex tunapatia hapo faida. Sasa to get the profit in forex, you buy a currency when it is low and sell it when it is high. Kwamba unanunua fedha ikiwa na thamani ndogo, unaiuza ikiwa na thamani kubwa. Ukienda kinyume hapo tu inamaanisha kwamba unapata loss. Kwamba huwezi ukanunua fedha ikiwa na thamani ndogo alafu ikashuka zaidi ukategemea kwamba utapata profit. Kwa hiyo lazima ununue ikiwa thamani ndogo ukauze. Kitu chochote kile, biashara yoyote ile, lazima ununue at low uende ukauze at high. Hata kama ni biashara ya nyanya, hata kama ni biashara yoyote ile, lazima ununue ile bidhaa ikiwa na thamani ndogo ukaiuze ikiwa na thamani kubwa popote pale. Kwamba na ndio maana mtu kupata hiyo thamani kwenye biashara nyingine unaweza kukuta anatoa, anahamisha ile bidhaa kutoka eneo moja ambayo hilo eneo ina thamani ndogo, anaipeleka eneo lingine ambayo hilo eneo lina thamani kubwa. Usingekuwa na mabadiliko ya thamani, usingekuwa na biashara ya aina yoyote ile. Kwa hiyo na kwenye forex ni kitu kile kile. Sasa ili kujua hii inapanda thamani, hii inashuka thamani, you need to learn skills, unahitaji ujue technique, unatakiwa ujue psychology ya trading ili ujue sasa naenda kununulia wapi, naenda kuuzia wapi. Sisi hapa hatuna kuhamisha bidhaa ya kusema kwamba unaihamisha, unaitoa Dar es Salaam unaileta Mbeya, au unatoa Mbeya unaleta Dar es Salaam ili thamani ipande. Thamani inapanda kutokana na vitu vingi. Kuna economic events, kuna economic news, kuna vitu vingi sana vinavyopandisha thamani ya ukiona rate ya leo ya Tanzania imebadilika against dollar, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha fedha ibadilike thamani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni target ipi ili ndio itaenda kushuka, au ni wapi ambapo hapa hela sasa inaenda kushuka, au fedha ipi inaenda kushuka thamani, au ni wapi inaenda kupanda thamani. Kwa hiyo lazima ujue ili ujue kwamba nanunulia point hii nitaenda kuuzia point hii. Kwa hiyo unahitaji kujua hizo skills, technique na psychology of trading. Tutaziona kwa mbele kadri tunavyoendelea na kipindi chetu. Kwa hiyo forex business structure ikoje? Na hii business structure naongelea specifically kwa sisi retail traders. Kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi kichwani kwako unatakiwa ujue sasa sisi ni retail traders, sio kundi lingine, sio speculator, sio government, sio financial institution, sio largest bank. Sisi ni category ya ile ya retail traders, na ndio tunao deal hapa sasa kwamba structure yetu ya biashara sisi kama retail traders ikoje. Hawa unaowaona upande huu wa kushoto traders ni mimi, wewe na mtu mwingine yeyote ambaye unamfahamu anafanya forex. Sasa ili mimi niweze kununua fedha ya nchi yoyote ile, kama ni euro au kama ni dola au kama ni Japanese yen au fedha nyingine yoyote ile, lazima nitoe oda yangu kwa hawa ambao ni mabroker, kwa sababu kama nilivyokuambia siwezi nikaenda direct moja kwa moja kwenye hizi benki. Kwa hiyo broker anakaa katikati kunilinki mimi na mabenki. Mimi nitamwambia broker nataka kununua dola. Kwa sababu gani? Kwa sababu naona sasa hivi thamani inapanda. Sasa huyu broker yeye ndo ataenda kunilinki kwamba mimi nataka kununua dola 100. Huyu naye anataka kununua dola 10. Huyu anataka kununua dola kadhaa. Ile load nzima yeye ataenda kuipeleka kwa mabenki, bana nahitaji dola labda kiasi kadhaa au ni milioni kadhaa. Kwa hiyo yeye anaenda kuweka oda yake kubwa huku kwa haya mabenki, sisi wakati tumeweka oda ndogo ndogo. Kwa hiyo atakusanya hizi oda zetu, yeye ataenda kuplace oda yake kubwa. Kwa hiyo anafanya kama kutulinki na hizi largest bank. Hata kuwa na benki moja, kwa sababu anaweza akawa ana sehemu ambazo anapata hizo oda zake au ana place hizo oda zake sehemu tatu, nne au nyingi kadri yeye mwenyewe anavyoweza. Hizo zote ndio unasikia wanaitwa ma liquidity providers. Liquidity provider ni anayempatia float. Ni sawasawa na kama ni watu wa M-Pesa au na nini, atakuwa na yuko attached, anapata float zake zile ambazo zinaingia kwenye simu yake. Atakuwa anazipata kwa mfano kwa watu wa Tigo, atakuwa anapata kwenye watu wa Voda, watu wa Airtel. Sasa hao wa Tigo, Airtel na nini ndio unaweza kusema ni mfano sasa wa hizi liquidity provider. Mimi siwezi nikawa nataka nitoe hela M-Pesa mpaka nikaenda Voda shop moja kwa moja, ndio maana kuna hizo agents wanakuwepo. Sasa forex broker ndo anaact kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima mimi nipitie kwa hawa forex broker ili kuweza kumfikia huyu hapa. Sasa hawa forex broker wapo wa aina kuu mbili, tutakuja kuwaona baadaye tukimaliza hizi part ya kwanza ya hii ya nani yetu ya session yetu, tutakuja kuona jinsi gani mabroker wanatofautiana. Kuna broker ambaye mimi nikiplace order ya kununua kwa mfano euro, akaona kuna mwingine ameplace ya kuuza euro, anafanya kutulinki order ya huyu anailink na kuja kwangu. Kwa hiyo kama ameniconnect mimi nauziana na huyu wa huku hivi. Kuna mwingine ambaye yeye mimi nikiplace order ya kununua, huyu huyu broker yeye ndo ananiuzia direct. Na kuna mwingine ambaye mimi nikiplace order yangu ya kununua, kwake yeye itapita tu kwenye system yake, anakuwa na system ambayo inaniconnect moja kwa moja huku. Kwa hiyo itapita kwake kwenye ile system, alafu baadaye itaenda kwa moja kwa moja kwa hizi benki. Kwa hiyo tutakuja kuona kwa hao aina zao mabroker. Kama una swali katikati uniulize, sehemu ambayo hujaelewa uniambie nirudie.
Aha, nitakuuliza mbele.
Ya, haina tatizo, haina tatizo.
Ndio.
Tuje kwenye for trading, nadhani ndio tumeziona mara ya kwanza pale. Unahitaji kuwa na computer, smartphone, iPad, chochote hapo kimoja, lakini kompyuta ni nzuri zaidi kwa sababu unakuwa unaona screen kwa ukubwa zaidi, ama kama una screen yoyote, monitor yoyote ile ukubwa zaidi itakuwa inafaa. Then kuna internet access, uwezo ukaingia mtandaoni bila kuwa na internet connection. Lazima ufungue account kwa broker kama tulivyoona kwamba lazima upitie kwa broker, lazima ufungue account kwa broker, na ili kubadilisha fedha zako, ununue fedha au uuze fedha, huwezi ukawa na hela zako ziko mfukoni alafu unataka ununue hela mtandaoni. Kwa hiyo lazima hizo hela zako pia ziingie mtandaoni ili uweze kununua huko mtandaoni. Ni sawa sawa uweze ukamtumia mtu hela M-Pesa wakati hela yako iko mfukoni. Lazima uiweke kwenye system ya M-Pesa ili uweze ukafanya malipo. Au uweze ukasema unataka utumie labda kulipa kitu chochote wakati hela lazima iwe kwenye ile mfumo ule, kwamba unaweza kuhamisha kutoka kwenye ile mfumo. Kwa hiyo hata hapa lazima hela zako ziwe mtandaoni, na zikiwa mtandaoni hazitakiwi pia kuwa kwenye benki akaunti yako, kwenye mfumo wa kibenki. Lazima ziwe kwenye mfumo ambao unaweza kununua na kuuza fedha ya nchi yoyote ile. Sasa huo mfumo ninaupata kwa hawa mabroka. Kwa hiyo lazima hela yangu iwe kwenye akaunti za hawa mabroka. Wanakuwa na wallet zao ambazo mimi naweza nikadeposit hela ikakaa kwao. Nikisema nataka kununua hela fulani, hapo hapo hela naweza kununua, au nataka kuuza kitu fulani, hapo hapo ninauza. Kwa hiyo lazima niwe na account kwa hawa mabroka ili kwamba niweze kununua au kuuza. Starting capital, hamna biashara ambayo unaifanya bila kuwa na mtaji. Biashara yoyote ile ukifanya lazima uwe na mtaji, unless biashara ambayo inahitaji kwa nguvu zako. Wanasemaga kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, kwamba hauna hela ya kuanzia basi ufanye biashara. Kuna biashara ambazo zinahitaji wewe tu uwe na ni nguvu zako tu ndio uweze kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo lakini biashara nyingine zozote zile lazima zihusishe mtaji. Kwa hiyo na mtaji ambao naweza nikasema kwenye forex at least mtu aanzie at least, yani ile ni kiasi ambacho kidogo mtu ambaye anasema aanzie at least $100. Mwingine utakuta anafanya forex anaanza na $5. Huwezi, of course sawa, labda anafanya kama kujaribu au kama sio business unafanya kama mchezo fulani sawa, lakini kama unataka ufanye real business lazima uinvest hela ya kutosha. Mtu mwingine yuko lazi sorry, yuko lazi afanye biashara nyingine yoyote aweke hata milioni 10, lakini when it comes to forex anataka aweke shilingi 50,000. Kama vile haamini au kama vile anachukulia kama sio business, ni kama vile kitu fulani tu, mchezo fulani. Mwingine anakwambia hivi naweza kuanza kucheza forex kwa shilingi ngapi? Anahisi kama ni mchezo fulani kwamba unaweza kucheza kwa shilingi ngapi au kufanya kitu, lakini ni anatakiwa afanye kama business inayoeleweka. Business yoyote lazima uinvest muda, lazima uinvest hela, ndio utaona yale matunda yake. Sasa kwenye forex swala la kuinvest muda ni swala la msingi sana na ndio kitu kikubwa zaidi, na swala la kuinvest hela. Ukiona mtu anapata faida kwenye forex kama ni wiki nzima amefunga labda na faida ya $500, huwezi ukaniambia ana mtaji wa chini ya dola hiyo 500, kwa sababu hata kama ni ametumia mtaji wa chini wa dola 500, hiyo amefanya kama kubahatisha. Ukiona unatengeneza dola fedha ambayo ni 100% ya akaunti yako, basi ujue kwamba sio kila siku utapata faida. Hakuna biashara yoyote duniani ambayo ina faida kila siku. Ikitokea losi, basi ujue utapoteza pia 100% ya hela yako ambayo ni akaunti nzima ya hela yako. Kwa hiyo ili uone mtu kwamba anapata faida kwenye forex, iendane na mtaji wake. At least upate hata asilimia basi, naweza nikasema at most 10% ya mtaji wako. Utasema okay, kweli hii nafanya biashara kwenye mazingira ambayo yana uhalisia. Mingine utaona sawa mtandaoni mtu amekwambia amezalisha, ametoa akaunti ilikuwa na $10 imefika $200, 300. Hiyo naweza nikasema ni kitu kama laki, na sio mara zote, au ni consistency. Kwa hivyo, kwa hiyo swala la consistency ni kwamba una riski kiasi gani ili kupata kiasi gani. Usiriski 100% hela yako ili kupata 100% au kupata asilimia labda 10 ya hela yako. Hapo unakuwa ufanya biashara. Kwa hiyo ukiwa unafanya forex, na watu wote wanaopata at least faida kwenye forex ni mtu ambaye ana capital kubwa. Ningeweza kusema watu wangekuwa na uwezo au mtu angekuwa na uwezo angeweza kuanza na $1,000 kama minimum, lakini maisha yetu tunayafahamu $1,000 ni hela nyingi sana, milioni mbili na point kama tatu. Kwa hiyo ni hela nyingi kiasi kwamba kusema mtu ana invest, mtu ambaye ni wa kawaida. Tuna wengi ambao tunafanya forex ni vijana, ndio nakuta ndio hivyo, wengi wamemaliza labda kama ni shule, chuo au wapi, wanajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho anaweza kufanya, na akisikia forex hii anajua kwamba mtaji unaweza kuanza na kiasi kidogo. Mfano $1, kuna brokers wanakubali mpaka $1. Sasa $1 mtu akiona forex inaweza kuanza hadi na shilingi 10,000, ngoja nijaribu, basi ndo anaingia. Kitu kingine ni knowledge ambayo ndo tunaipata hapa sasa hivi.